رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah bi ni'mati al-iman wal Islam. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Allahumma نوينا التعليم والتعلم والاستفادة والإفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير وابتغاء مرضاتك وفضلك وقربك ورجائك وثوابك يا رب العالمين. Allahumma amin. Ndugu watazamaji wa kipindi chetu kitukufu cha Tunda la Ramadhani ndani ya Nurul Mustafa sallallahu alayhi wasallam, darasa itakayokuwepo hewani ni huku kushushwa Qur'ani tukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wamenena wana wachuoni na wanaendelea kunena na wanahubiri wahadhiri na makhatibu katika membar kila muhala ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ulioshushwa Qur'ani tukufu. Darasa ya leo inataka itazame uwanja huu, tuchunguze uwanja huu, tueleze uwanja huu. Aya ya 185 ya Surat al-Baqara, pia na aya ya 3 ya Surat al-Dukhan, na aya ya mwanzo ya Surat al-Qadr. Aya ya mwanzo ya Surat al-Qadr zinaeleza kinaga ubaga ya kwamba Qur'ani tukufu imeshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa ushahidi wa mwanzo kabisa, Allah anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Ni kipande cha aya ya 185 ya Suratul Baqara ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani umeshushwa ndani yake Qur'ani bismin. Tapata kuelewa na ujumbe unafika katika masikio ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani imeshushwa ndani yake Qur'ani tukufu. Shahru Ramadhan alladhi, mwezi wa Ramadhani ambao unzila fihi alquran, imeshushwa ndani yake Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala kaleta mazidi, neno ziada katika ziyadatul hamza qabla alkalima, badala ya nazala akasema anzala, ikaja unzila bilmajhul.
Unzila fihi alquran, shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mmeshushwa ndani yake katika huu mwezi, ndani yake mmeshushwa nini? Qur'ani tukufu. Ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani mmeshushwa Qur'ani tukufu. Kasema unzila fihi, ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani imeshushwa Qur'ani tukufu, ikawekwa saraha Qur'an, lakini pakazungumzwa fihi. Siku moja katika Ramadhani inaitwa fihi, siku mbili katika Ramadhani huitwa fihi, siku tatu katika Ramadhani huitwa fihi, kumi la mwanzo katika Ramadhani huitwa fihi, kumi la pili katika Ramadhani huitwa fihi, kumi la tatu katika Ramadhani huitwa fihi. Kuanzia moja mpaka siku 29 mpaka siku 30 zilizoko katikati zimo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikatumika fihi, shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao imeshushwa ndani yake huu mwezi Qur'ani tukufu, ay alkitab au kitabun, alfurqan, aldhikr, arruh, yote majina ya Qur'ani tukufu. Unzila fihi alquran, ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani imeshushwa Qur'an. Aya Surat Ad-Dukhan aya 3 ikasema inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, ya kwamba hii Qur'ani hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ameishusha, au anasema yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameishusha Qur'ani tukufu ndani ya usiku uliokuwa umejaa kheri nyingi sana. Lailati mubaraka, fi lailatin mubaraka, fi lailatin mubaraka, usiku uliokuwa umejaa kheri nyingi, kheri tele tele zimejaa, mubarak kede kede, mubarak kem kem, mubarak zisokuwa na hesabu. Usiku ule ulioshusha Qur'ani tukufu na Allah Subhanahu wa Ta'ala una kheri nyingi sana. Surat Al-Qadr aya ya kwanza akasema inna anzalnahu fi lailatil qadr. Allah anasema hakika sisi tumeishusha hii Qur'an fi lailatil qadr. Alhau fi surati ad-Dukhan ayatu thalitha hu inna anzalnahu, bimaana inna anzalna al-Qur'ana fi lailatin mubaraka. Kadhalika fi surati al-Qadr inna anzalna al-Qur'an fi lailatil qadr. Kwa maana Qur'ani tukufu imeshushwa katika usiku wenye kheri chungu nzima, usiku wenye kheri zisizokuwa na hesabu, tele tele kheri zake. Alafu akasema tumeishusha Qur'ani tukufu fi lailatil qadr, katika usiku wenye nafasi, usiku wenye cheo, usiku uliokuwa una kiwango katika usiku zote. Shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, fihi bimaana lailatin mubaraka, fihi bimaana lailatil qadr, mwezi mtukufu wa Ramadhani ulioshushwa ndani yake Qur'ani tukufu. Ndani ya huu mwezi mtukufu imeshushwa Qur'ani tukufu, ndo unaofasiriwa katika surati Ad-Dukhan aya 3, umeitwa lailatin mubaraka.
Na Lailati Mubaraka ndo unaofasiriwa katika Suratul Qadr, Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, usiku wenye kiwango, usiku uliokadiriwa, uliokuwa na kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiku uliokuwa na nafasi, usiku uliokuwa na daraja, ndio ulioambiwa katika Surati Dukhan, usiku uliokuwa na kheri nyingi, usiku uliokuwa na kheri tele tele. Zote hizo ni usiku mbili zimo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Taib, wanawachuoni wananena ya kwamba aya zote tatu, kipande cha aya cha Surat al-Baqara 185 na aya ya Surat al-Dukhan aya 3 na aya ya Surat al-Qadr aya ya mwanzo, zote zinazungumza mwanzo wa kuanza kushuka Qur'ani tukufu. Aya tano zile za mwanzo za Suratu Iqra, Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Aya tano hizi za mwanzo ndizo ziloshuka katika shahr Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran, ndizo ambazo zimeshuka inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Aya tano za mwanzo hizi ndizo zilizonenwa katika Surati al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatil qadr. Ama Qur'ani nzima iliyobakia, kuacha aya tano hizi za mwanzo, zimeshuka kumshukia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Lahawil Mahfudh kuja katika Baitul Izza. Zimeshuka mwanzo wa Ramadhani na kuanzia Baitul Izza kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuacha zile aya tano za mwanzo zilizoshuka zile, iliendelea kiasi ya miaka 23 bihasbi alwaqa'i walhawadith walasila, kwa mujibu wa hali halisi ya matukio yanayotokea kuja kutatua migogoro ya matatizo yanayotokea, ikawa inashuka kwa mujibu alivyokuwa akiulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanakuuliza kuhusu mwezi mwandamo una nini? Unaandama ukiwa chembamba kidogo, kila siku zikenda unazidi kutanuka, unazidi kutanuka, unazidi kuwa mpana, unazidi kuwa mkubwa, mpaka mwisho unakuja kufikia raundi fi lailatul badr. Haya aya za aina hii zilikuwa zinakuja kwa mujibu ya masuala anayoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, zikishuka zinakuwa ni majawabu. Mtindo kama huu uliendelea kiasi ya miaka 23. Hapo sasa ilikuwa inatoka Qur'ani min Baitil Izza. Baitil Izza iko katika samai dunia, katika wingu ulioko kati ya mbingu hiyo na dunia, ndo zimeandamana, ndo zenye mpaka samai dunia, kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kiasi ya miaka 23, kwa jinsi alivyokuwa akiulizwa, kwa jinsi zilivyokuwa zikishuka aya kwa ajili ya kuja kutatua matukio yaliyotokea, kwa jinsi zilivyokuwa zinashuka aya kwa ajili ya kuweza ya hali halisi ya dunia inavyokwenda. Mtume anatatua matatizo yale kwa mujibu wa hali halisi, Qur'ani inashuka.
Min baiti al-izza ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ila habibillahi sallallahu alayhi wasallam, ila al-mukhtar sallallahu alayhi wasallam, ila nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alafu anaitawanya kwa umma wake, anawapa taarifa, anawapa masahaba wake. Amma billahwi almahfudh ila baiti al-izza, na aya tano za mwanzo zile za Surat al-Alaq za mwanzo kushuka Qur'ani tukufu, min baiti al-mahfudh ila baiti al-izza wa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Aya tano zile za mwanzo zimeanza kushuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndo Allah akasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeshuka Qur'ani tukufu. Mwanzo aya moja inahesabiwa ni Qur'an, aya mbili zinahesabiwa ni Qur'an, aya tatu zinahesabiwa ni Qur'an, sura ndogo inahesabiwa ni Qur'an, sura mbili zinaitwa ni Qur'an, sura zote ndani ya Qur'an zinaitwa ni Qur'an. Kwa hiyo aya za mwanzo kabisa za kushuka, aya tano zile za Surat al-Alaq zilianza kushuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndio shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Mwezi wa Ramadhan ndani yake imeshuka Qur'ani tukufu. Na huu mwezi wa Ramadhan ndo fi surati Ad-Dukhan akasema Allah kama tulivyonena ya kwamba inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Anazungumza ndani ya huu mwezi wa Ramadhani mtukufu. Imethibiti Qur'ani imeshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ilikuwa ni mchana ni usiku? Aya hii ikanena kuwa ilikuwa ni usiku ndio imeshuka Qur'ani tukufu, ilikuwa ni usiku, si mchana. Na kama ni usiku, ni usiku upi? Allah akasema fi lailatin mubaraka, usiku uliokuwa na kheri, usiku uliokuwa na cheo, usiku uliokuwa na mema ya aina mbalimbali tofauti tofauti. Surat al-Qadr akasema inna anzalnahu fi lailatil qadr. Allah akauita katika Surat al-Qadr ni usiku wenye cheo, usiku wenye kiwango, usiku uliokuwa na kheri nao, Lailatul Qadr na Lailatul Mubaraka, vyote viwili Lailatul Qadr ndo Lailatul Mubaraka, Lailatul Mubaraka ndo Lailatul Qadr, vyote vimo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunaweza tukatazama kauli za wanawachuoni jinsi walivyonena usiku huu wa Lailatul Mubaraka ni usiku wa mwezi ngapi? Usiku huu wa Lailatul Qadr ni usiku wa mwezi ngapi? Akthari ya wanawachuoni walivyokwenda, alqudama walmutaakhirun, wamesema ni mwezi 27. Pahala hapa aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba wake, unatuambia Lailatu Mubarak, Lailatul Qadr ndo vyote vimo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nini alama zake? Suilanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an alamati Lailatul Qadr, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na alama za Lailatul Qadr au za hii Lailatu Mubaraka, usiku uliokuwa na cheo, usiku uliokuwa na kiwango, usiku uliokuwa na kheri chungu nzima. Anaulizwa Mtume na masahaba wake. Mtume akawaambia hiya lailatu balja, hiya lailatu balja, Ni usiku uliokuwa safi kabisa, hauna joto ndani yake balja, wala hauna baridi ndani yake, jawu mu'tadil, anga yake nzuri kabisa. Hiya lailatu balja, ni usiku uliokuwa safi, usiku mzuri, umeepuka mawingu. Hakuna mawingu mazito mazito kama vile mnavyoyaona ya mvua inataka kunyesha. La, nyota unaziona, hauna baridi wala hauna joto. Hiya lailatu balja. Mtume anawajibu masahaba wake kwa swala aloulizwa, umetuambia vizuri sana, huu usiku tunautamani, huu usiku tunataka tufanye mambo mema, tukutiwa tuna kheri nyingi, tukutiwa tuko kwenye qiyamul layl, tukutiwa tuko kwenye ibada za kuisoma Qur'ani tukufu, tukutiwa tuko kwenye ibada za aina tofauti tofauti. Tupe alama zake tuutambue usiku huu. Mtume akawaambia hiya lailatu balja, hiya lailatun balja, ni usiku ambao ni msafi, jawu mu'tadil, anga yake iko nzuri kabisa, haifuki joto. Mkauliza mkayef, mkauliza AC, wala anga haina baridi. Mkauliza baranis walbadla, mkauliza makoti, hakuna. Anga yake nzuri kabisa. Wakichambua wanaochuoni wakaendelea kusema hiya lailatu mushrifatun munira la haratun wala baridatun wala sahab wala matarun wala rih wala yurma fika binajmi watatlu'u ash-shamsu sabihatiha mush'ashatun ay ash-shi'a'u dhawi shams, ya kwamba usiku huo ni usiku mtukufu, mushrifa, ni usiku uliopewa cheo, umetukuka usiku huo kushinda usiku zote. Munira, unang'aa. La haratun, hauna joto, wala barida, wala hauna baridi ndani yake. Alama zote hizo wanafahamishwa masahaba, alama zote hizo zitambue. Wala sahab, wala hauna mawingu ya kuziba usione kilichoko katika mwezi, usione kilichoko mbinguni, nyota zinaonekanika. Wala matarun, usiku huo hauna mvua. Wala rih, wala hauna upepo. Kawaida ya majangwani kusikonyesha mvua kule kuna kithiri sana upepo, na kawaida ya nchi za Afrika kuna kuonyesha mvua sana, na nchi nyingine za kuonyesha mvua mnakuwa na mvua. Usiku huo hauna mvua wala hauna upepo. Wala yurma fika bin najm, vimondo vile huwezi ukaona ndani ya mbingu vinarushiwa vimondo vile. Katika hikaya wanasema anarembelewa shaitani, hakuna vimondo vile vinavyorushwa vile. Wala yurma fiha bin najm, hakuna vimondo, havirembelewi vimondo. Huwezi kuona moto unakwenda namna hii, hapana. Wengi unapita mbinguni kwa mstari, hapana, huwezi kuona katika usiku wa Lailatul Qadr, katika usiku wa Lailatul Mubaraka, huwezi kuona vitu hivyo. Ni alama za kutambua hii tayari hivi leo Lailatul Qadri utakuwa ummo. Kwa hiyo nishughulike na ibada.
Masahaba walikuwa wakitaka wafanye munafasa, masahaba walitaka watambue siku hiyo ili wakithirishe ibada kwa wingi sana. Kama siku zote wanadumu katika ibada, usiku huo, siku hiyo waepuke firashi zao, waingie katika khalwa, waingie misikitini, wanene na Allah, wafanye mema, watasadaki usiku ule, watoe walichokuwa nacho, wawe na maneno mazuri usiku ule, wajitahidi kushindana katika design tofauti tofauti za mambo mema ndani ya usiku ule. Watatluu shamsu sabihatiha musha'sha'atun, na jua litachomoza asubuhi yake baada ya usiku wa Lailatul Qadr ukiwa mna mwanga mzuri kabisa unaonekanika. Mara nyingine jua linachomoza halionekaniki. Baadhi ya masiku katika mwaka jua halionekaniki, na wale ambao wanaoishi katika sehemu halioni jua isipokuwa kwa mara moja tu kwa saa, kwa masaa 24 mara moja, kwa masaa 12 mara moja, basi siku hiyo wataliona jua, ndo watambue Lailatul Bariha kanat Lailatu Mubaraka, Lailatul Qadr. Ulikuwa usiku uliopita ni usiku wenye kheri, ulikuwa usiku uliopita ni usiku wenye cheo. Asubuhi yake panakuwa panaanga, mwanga wake unatoka vizuri. Wanawachuoni kwa kutazama aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakaashiria katika usiku huu atakayefanya amali njema ni bora mno kuliko miezi mengine 1000, kama alivyonena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema al-amalu salihu fi lailatil qadr afdalu min ibadatin 1000 shahr laysa fika lailatul qadr. Kutenda matendo mema katika usiku huu ni bora mno. Kutenda matendo mema katika usiku huu wenye cheo ni bora mno kuliko atakayefanya ibada miaka 1000 ndani yake isiwepo na usiku huu. Katika kuthibiti kwa hizi alama zote zilizozungumzwa, Jamhuri ulama wakasema wannasu fi ru'yatiha mutafawatun. Hizi alama zote zilizotajwa katika kuja kushuhudilia hii Lailatul Qadr, huu usiku kuja unavyoonekana jumla jamala, mazingira yake tumeueleza ni usiku mtukufu, ni usiku wenye kung'aa, ni usiku hauna joto, ni usiku hauna baridi, ni usiku, ni usiku, ni usiku kama tulivyokwisha kueleza. Lakini wanapokuja kuona wanatofautiana watu. Jamhuri ulama wanasema wannasu fi ru'yatiha mutafawatuna minhum man yara nuran, watu katika kuona hii Lailatul Qadri, kuiona au huu usiku mwenye cheo kwa mtazamo wao wanavyouona, kama watapata kushuhudilia, wanatofautiana watu jinsi zilivyokuwa zinapokelewa hikayati na riwayati, jinsi unavyoonekana huu usiku. Minhum man yara, wapo ndani yao wanauona usiku huu, wanaona kama kitu kimepita, nuran, kama nuru imepita, kalbarqil khatif, kama nuru, kama vile umeto wa mvua unavyonyang'anya nguvu ya macho. Wa minhum man yarahu kalkhaymati, wapo wanauona kama vile khema fulani. Wale waliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuona utukufu wa usiku huu, wanaona kama kibanda, Kama hema la wanajeshi wamepiga pahala hema, hema linajulikanika. Mtu anaona kwa design kama ile, mwingine anaona kama nur. Wa minkum man yara kalilmi, anaona kama taaluma tu fulani hivi. Nazilan minas samaa, kama elimu fulani inashuka kutoka mbinguni kidogo kidogo, hiyo inakuja kidogo kidogo, na yeye yuko macho anashughulika na ibada, anaona kitu kama hicho, kama taalum uoni unatofautiana katika kuweza kudiriki utukufu wa siku hii. Wa minhum man tankashifu lahu alhajbu ani samawati fayushahiduna fiha almalaika, wako wengine hijabu za kuona mbinguni zinaondoka, pazia zote zinaondoka, wanaona kutoka hapa duniani mpaka mbinguni, na anashuhudilia malaika ala suwariha ma baina qaimin wa qaidin wa raqi'in wa sajidin wa musabbihin wa muhallil, anashuhudilia aliyoko mbinguni. Hapana tena ili pazia linalozuia hapa, anawaona malaika kwa sura zao za asili. Wengine wamesimama katika ibada, wengine wamerukuu katika ibada, wengine wako katika wamekaa katika ibada, wengine wanasujudi katika ibada, wengine wanamusabbih Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Wengine wako kwenye tahlil, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Anashuhudilia design kama hii inafanywa na malaika. Wa anil jannati wama fiha, wengine wanaiona milango imefunguka ndani ya mbingu, wanashuhudilia pepo. Wa anin nar wama fiha wa nahu dhalika, wanashuhudilia pia vilivyoko motoni. Mioto wanaiona na wanashuhudilia vilivyoko ndani ya moto. Hivyo ndivyo walivyonena jamhuri ulama. Kama ilivyo Bibi Aisha alikuwa hachelewi, ni miongoni mwa masahaba wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akanena Bibi Aisha juu ya swala zima la Lailatul Qadr. Kama ilivyo Bibi Aisha hakurudi nyuma katika swala zima la Lailatul Qadr, Lailatu Mubaraka, katika huu usiku wenye cheo, katika huu usiku uliokuwa na kheri chungu nzima, katika huu usiku ulioshushwa ndani yake Qur'an. Bibi Aisha hakurudi nyuma kama masahaba walikuwa wameuliza, na yeye ni miongoni mwa masahaba, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ni riwaya iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi pamoja na Imamu Ahmad hafidh rahimahumallahu ta'ala, kwamba Bibi Aisha aliuliza hivyo, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalat ya Rasulullah idha wafaitu lailatal qadri fabima ad'u, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama taafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala akanijalia nikaiona Lailatul Qadr, kitu gani nitaomba? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, quli, nena ewe Aisha, sema ewe Aisha, ongea ewe Aisha, ukiona Lailatul Qadr zungumza, sema maneno haya: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Rabbi, Bwana Mungu, hakika wewe Mungu ni msamehevu, afuun, ni mwenye kusamehe. Tuhibbul afwa, unapenda kutoa msamaha. Fa'fu anni, nisamehe mimi. Maneno haya anafunzwa Bibi Aisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akiona Lailatul Qadri ayanene maneno haya. Ndo ukakuta misikiti mingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan wanaanza na mapema sana, wakajalia maneno haya kuwa ni wardun, ni uradi, wananguruma tu na maneno haya, na wengine wananguruma hata kila baada ya sala mpaka Ramadhani imalizike. Haelewi ni wakati gani inaweza ikapita usiku wa Zanzibar, usiku wa Tanzania, sio usiku wa Londoni. Inaweza ikawa Lailatul Qadri inapita huko, huku kwetu ni mchana. Kwa hiyo yale wenye hekima zao wanawachuoni wakasema maneno haya yanenwe wakati wowote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, wakawa wanayanena Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni ya karimal afu. Wakaongeza na mambo pale, lakini yote yamo ndani ya khair, hawatukani. Badala ya kusubiri ijulikanike na khilafu za wanaochuoni ni ipi siku usiku wa Lailatul Qadri, wakaona waanze kuanzia mwanzo wa mwezi wa Ramadhani, maadama inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata kama itapita New York huku kutakuwa mchana, kule usiku, au itapita huku tukiwa usiku na wale wako London au wako New York au wako Parisi, maadamu anayesukuma haya maneno watakuwa wamepata nasibun, ile nasibu aliyoambiwa Bibi Aisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Quli, sema ewe Aisha, Allahumma, ya Rabbi, Bwana Mungu, nakuomba, innaka afuun, hakika wewe Mungu sio kinyamkera, hakika wewe Mungu sio Lata wala Uzza, hakika wewe Mungu sio Zimwi wala sio Suaa wala sio Yauka wala sio Nasra. Innaka, hakika wewe Allah, afuun, ni mwenye sifa ya kusamehe. Tuhibbul afwa, na unapenda kutoa msamaha, tajiri wewe, mkwasi wa kutoa samahani zako. Fa'fu anni, nisamehe niloyatenda huko, bila ya kutaja 1 2 3 4, bila ya kutaja A B C D. Toa samahani zako juu yangu mimi. Kwa hiyo na ndugu watazamaji wa kipindi chetu cha Tunda la Ramadhani, tushughulike sana na maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyomfundisha ahali wake Bibi Aisha radhiyallahu anha, yawe midomoni metu. Tukisha kuchoka na kuisoma Qur'ani tukufu, tushughulike na Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afu. Tuweze kuyachukua maneno haya. Wenye kufuatilia kipindi chetu tujitahidi sana tusije tukapitwa na Ramadhani na kuuliza nini cha kufanya tukiwa ndani ya Ramadhani. Nishachoka kubeba mizigo, nishachoka sokoni, nishachoka na wateja, ni nene nini? Zungumzeni Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mafunzo alotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, mafunzo aliyetoa nyumbani kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wewe Yatumie kwako nyumbani, yafanyiwe kazi. Na neno unzila au anzala kwa mazidi ya hamza, badala ya kusema nazala au nuzila akasema anzala, bimaana anzala au unzila, ni neno lililotambaa katika aya tatu hizi. Kwenye Surat al-Baqara amelitumia neno anzala kwa sigha ya majhuli, unzila fihi al-Quran. Katika Surat ad-Dukhan akalitumia kwa sigha maalum, anzalnahu fi lailatin mubaraka. Katika Surat al-Qadr akatumia anzalnahu fi lailatil qadr. Neno anzala, anzala, anzala ndo lilotumika, lina maana gani? Insha Allahu Taala, anzala na unzila tutaizungumzia katika darasa yetu ijayo au itakayekuja baada ya darasa hii. Na tutasema mpaka hapa, ndugu watazamaji wa kipindi chetu cha Tunda la Ramadhani ndani ya Nurul Mustafa. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu Allahumma amin.
أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق.